Mtazamaji wa Wispoti TV, hapa ni gerezani Kariakoo jijini Dar es Salaam, na unaowatazama hapo ni Lunyas wana Simba Sports ambao shughuli yao ni moja tu, ni hamasa ya kuelekea mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo utakaochezwa Machi 2 ya mwaka 2024 mwezini huu wa tatu, ambao Simba Sports wanakwenda kuichanga karata yao ya kuitafuta hatua ya robo fainali. Hapa wahitaji matokeo ya kumwangalia mtu yoyote yule, si Wydad Athletic Club ambaye alipasuka katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, wala Jwaneng ambaye hana cha kupoteza katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Niko na ndugu yangu Alhaji hapa ambaye naye ni miongoni mwa waandishi ambao wameshuhudia hamasa nyingi za Simba Sports. Natamani kujua cha tofauti ni kipi, ndugu yangu Alhaji, ambao umekiona kwenye hamasa hizi za Simba Sports na kimekuwa na mwendelezo.
Nafikiri ni kitu ambacho ni Ahmed Ally anashindana, anajishindanisha yeye mwenyewe. Amekuwa ni sehemu sana ya mabadiliko kwenye hamasa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Utakumbuka kwamba namna ambavyo aliingia kwenye kikosi cha Simba na kuanzisha kispika ambacho watu mwanzoni ni kama walimbeza na mwisho wa siku baadaye kikaja kuitika. Na kitu kizuri kwa Ahmed Ally ni kwamba wakati mwingine changamoto anaitumia kama fursa. Anaweza akakwama kwenye jambo fulani, lakini linakuja linatokea kama fursa. Utakumbuka kwenye msimu wake wa kwanza wakati anaanza majukumu ndani ya kikosi cha Simba, watu walikuwa wanajaribu kutazama atawezaje kwenda kushindana na mtangulizi wake, kwa maana kwenda kumbiti mtangulizi wake ambaye alikuwepo kwenye sehemu ya nafasi hiyo. Changamoto ambayo alikutana nayo ni siku ya utambulisho wa wachezaji, kwa maana kwenye Simba Day, lakini alikutana na changamoto hiyo, lakini mwisho wa siku akaifanya kama fursa. Watu walienda na kama na kibonzo hivi wanakiimba, lakini akaitumia kama fursa. Sasa hivi imekuwa ndo nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba, wana Simba na maisha mengine yanaendelea. Kispika kilibezwa, lakini akakitumia kama fursa. Mwisho wa siku sasa hivi ndio kitu ambacho navutia. Anajaribu kutengeneza hicho hicho kispika katika mfumo tofauti tofauti. Watu wanatembea kwa miguu sasa hizi, umeona imekuja mwendo kasi, ni anaianzisha. Tulienda kwenye uzinduzi wa hamasa mpaka Chalinze kule. Kwa hiyo ni vitu vya tofauti ambavyo anajaribu kujishindanisha yeye mwenyewe. Yeye ndio mwanzilishi na anajaribu kutengeneza maendeleo ama development ya kwake mwenyewe kwamba hiki tayari nifanye hiki, nifanye hiki, mwisho wa siku tuzalishe kitu kingine. Kwa hiyo utofauti ndio huo. Ahmed Ally hawezi kumzingatia kwenye hamasa, inakuwa tofauti tofauti kila baada ya muda kadhaa.
Hii ndio ile maana, iwe jua iwe mvua, popote pale zitakapotakika kusakwa alama tatu, basi zitatafutwa kwa udi na uvumba.
Ya, alama tatu zinatafutwa kwa udi na uvumba, lakini nafikiri Ahmed Ally anajaribu kutekeleza majukumu yake kwa upande wake. Unajua kitengo chake ni kitengo cha hamasa ambacho hamasa zake zinakwenda kuhamasisha zaidi mashabiki ni kwa namna gani.